Twende kidogo kidogo tu. Kumbe ndivyo ulivyo. Nilidhani kama ndoto. Kumbe ndivyo ulivyo. Umekuwa mpole, umekuwa mwenye huruma, kumbe ndivyo ulivyo. Si mwepesi wa hasira, bali ni mwingi wa rehema, ndivyo ulivyo. Wewe ulituwazia mema kuliko tunavyodhani, ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Hakuna kupinga. Baba, ndivyo ulivyo, hakuna na wewe ndivyo ulivyo. Yesu, Yesu, hakuna kupinga. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Hakuna kupinga. Wewe unaweza, inatosha. Weka mikono miwili juu namna hii, fanya hivi tu kidogo. Wakina mama wawili wapigie Yesu vigelegele vizuri. Nyosha vizuri mikono. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Sikia, wacha nikusaidie. Kuna wakati hata kama unalala na njaa, hata kama unapitia nini, utukufu wa Mungu hauondolewi na nyakati zozote wala na majira yoyote. Anabaki anaitwa Mungu. Hebu niongezee sauti ya maiki kidogo, nadhani hatuelewi vizuri. Subiri piga vyombo, wacha nikwambie, labda kama huelewi vizuri, si ndio? Yaani utukufu wa Mungu au uwezo wa Mungu sio wa majira wala nyakati. Anasema mimi ni Mungu wa nyakati. Kwenye nyakati zote jina lake halibadiliki, kwamba linaanza huku linaenda huku, linaanza hivi linaenda huku, moja kwa moja. Ninasema vizuri. Mungu anasema yeye anakaa kwenye sifa, hakai popote, hakai kwenye magari, hakai kwenye magorofa, hakai kwenye celebrity, anakaa kwenye sifa. Pale unaposifu ndio milango inafunguka. Kuna wakati Mungu hahitaji hata upige magoti, anahitaji uimbe tu, anahitaji usifu tu, useme wewe ni Bwana. Haleluya. Hebu leta kitambaa hapa, Njoo simama kwa ajili ya Yesu mwenyewe. Si ndio? Simama kwa ajili ya Yesu mwenyewe. Sogea. Ngoja nikwambie. Ili taifa tunaangaliana Dar es Salaam ndio kwenye wajanja. Hebu sogea hivi mbele. Imba, cheza, ruka. Kama umepaka makeup umwambie Bwana tutaonana baadaye. Tukuze Mungu katika yote we. Ongeza tena kimbili hapa. Mtukuze Mungu katika nyakati zote. Anasema ana moyo ulioinama na aimbe zaburi. Si ndio? Ana moyo ulioinama imbe nini? Zaburi. Haleluya. Wakati nilikuwa mgonjwa nikasema Mungu, nikawa nalia. Mungu akasema nakaa kwenye sifa sio kilio na machozi. Nakaa kwenye sifa. Nilianza kuimba humo ndani. Mwambieni yule mbweha, nimerudi kutoka jangwani, nimesimama tena. Hey. Ninaimba kama wazimu. Kama nini? Mungu hapendi wajuaji, Mungu anataka watu wenye wazimu. Weka mkono. Ongeza tena kii, mtoto mzuri, ongeza tena, ongeza. Shika kitambaa chako. Kama umevaa kilemba hakina kazi kichwani, si ushike. Wale mmekaa kule, si msimame. Tuko hapa tu kwenye tamasha, tuko kwenye kitu kingine. Haleluya. Umeomba miaka 10 na Mungu hajajibu. Fika mahali imba, hata kama una sauti ya 28, wewe imba. Hivyo hivyo nasikiaga. Weka hapa mikono yako. Fanya namna hii juu. Wangapi wako tayari kuruka? Wangapi wako tayari kucheza? Nimesema hata kama una nywele za tatu kichwa, toa kilemba siweke juu. Hata kama kuna wigi umeomba liweke namna hii juu. Mwenye maiki niongezee sauti huku vikiharibika Mwamposa atanunua. Wewe ongeza sauti hapa. Ongeza. Haleluya. Mungu anapenda kelele, mwambie mwenzio. Mwambie Mungu anapenda kelele. Na kuna Wakristo mjuaji, Mungu habaki kwenye ukimya. Mungu anataka kelele. Ukipiga kelele ndio yanakuja. Ndio. Weka mkono juu namna hii juu. Umeongeza kii? Hebu weka tuone. Afadhali. Watu wakuitikia, hebu itikia. Itikia kama vile unadai kitu kwa Mungu. Yaani kwamba leo, wacha niwaambie leo tukitoka hapa, mbingu Mungu asikie. Yaani asikie. Tunachotaka kwa Mungu afanye, leo afanye nini? Afanye. Weka namna mikono yako. Wewe unaweka hivi mikono, kwani umeiba kuku? Weka hivi mkono juu hivi, mkono wa Mungu.